Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze mimea pamoja na matunda ambayo yanafanya vizuri sana katika kusafisha figo, kibofu cha mkojo na kutoa sumu kwa kiasi kikubwa katika mwili wa binadamu. Hizi mimea zina uwezo mkubwa sana wa kusafisha mwili wako na zitakufanya ukojoe mara kwa mara. Na hii inaenda kusaidia hata wale watu ambao wana shida ya tezi dume, yani prostate glands, yani ime enlargement, ama wana shida kwenye tezi dume, lakini pia kwa wale watoto ambao wanakojoa kitandani, endapo atatumia hizi mimea pamoja na haya matunda, basi itawasaidia sana kukojoa mchana na hatimaye usiku hatoweza kukojoa tena. Kwa hivyo ni mimea ambayo husafisha mwili kwa kiasi kikubwa na kutoa sumu pamoja na kusafisha kibofu cha mkojo, yani bladder, pamoja na figo, kidneys. Mmea namba moja ni pamoja na majani ya mlonge. Majani ya mlonge inasifika kwa kusafisha mwili wa binadamu na kutoa sumu na itakufanya ukojoe mara kwa mara. Mmea namba mbili ni pamoja na majani ya nyanya chungu. Majani ya nyanya chungu, endapo ukitumia chai yake itakusaidia sana kukojoa, itakufanya ukojoe mara kwa mara na hivyo itakusaidia kupunguza au kuondoa sumu katika mwili wako. Na mmea namba tatu ni pamoja na majani ya parachichi. Majani ya parachichi ni nzuri sana kwa kufanya wewe uweze kukojoa mara kwa mara na kutoa sumu kwa kiasi kikubwa katika mwili wako. Na ndio maana inafanya vizuri sana katika mfumo wa uzazi wa kina mama, hasa kwa wale wenye matatizo ya UTI ama urinary tract infection. Na mmea mwingine ni pamoja na horsetail. Horsetail tunaita kwa Kiswahili mkia wa farasi. Ni mmea ambayo naupenda sana na ni nzuri sana katika tiba. Itakufanya utakojoa sana na kusafisha figo na kibofu cha mkojo. Horsetail, mfano humu nimeshaipaki unga wake, mmea wa horsetail ni nzuri sana kwa kusafisha mwili wako. Mmea mwingine pamoja na majani ya mchaichai ni nzuri sana kwa kusafisha kibofu cha mkojo pamoja na figo na kuondoa sumu kwa kiasi kikubwa katika mwili wako, na inawafaa hata wale wenye tatizo la tezi dume, prostate glands, pamoja na wale watoto wanaokojoa sana usiku. Endapo akitumia mchana, ile kasi ya kukojoa usiku itapungua sana. Mmea mwingine ni pamoja na dandelion. Dandelion ni nzuri sana kwa kusafisha kibofu cha mkojo pamoja na figo zako, itakusaidia. Na mmea mwingine ni pamoja na black sesame, kimaana ya ufuta mweusi. Ingawa kuupata inaweza kuwa shida, lakini ni nzuri sana kwa changamoto hizo. Inasafisha kibofu cha mkojo pamoja na figo kwa kiasi kikubwa. Na matunda ambayo inasifika sana kwa kusafisha kibofu cha mkojo pamoja na figo ni pamoja na tikiti maji. Mbegu za tikiti maji pia zinafanya vizuri sana. Unazichemsha peke yake alafu unakunywa. Itasafisha kibofu cha mkojo na figo na utakojoa mara kwa mara. Na inamfaa sana mtoto pia ambaye anakojoa kitandani. Ukichukua mbegu za tikiti maji, ukimchemshia vizuri, umpe hata nusu lita kwa siku mchana, itamsaidia sana. Hata kukojoa kitandani itapungua. Tango pia ni nzuri sana kwa kazi hii, pamoja na limao ama ndimu. Inafanya vizuri sana katika kusafisha kibofu cha mkojo na figo. Juisi ya carrot pia haijaachwa nyuma, ni nzuri sana kwa kusafisha figo na kibofu cha mkojo na kutoa sumu katika mwili wako, pamoja na tunda la cranberry. Cranberry ni nzuri sana na ndio maana hata makampuni mengi hutumia kutengenezea dawa zao ambazo zinahusika katika kutibu UTI au magonjwa kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo, urinary tract infection na kadhalika. Inafanya vizuri, inasafisha figo pamoja na kibofu cha mkojo. Na kwa siku ya leo sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza mimea pamoja na matunda ambayo hufanya vizuri sana katika kusafisha mwili na kutoa sumu katika mwili wako, husafisha kibofu cha mkojo, figo kwa kiasi kikubwa. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane.